Watu ni wengi, ni wengi sana kabisa. Yes, watu ni wengi kabisa wenyewe tutasaidia kabisa. Kusema kama nitawasaidia singefika mwa hii hatua yenyewe niko hapa. Lakini hivi yenyewe nafika mwa hii hatua sitakosa kuwasaidia na sitachoka, nitaendelea mpaka mbele. Akanitumia kijana ule nani Stefano. Na njoo maana leo niko hapa hivi juu ya nani ya Stefano, aliniongoza kila kitu. Na ninashukuru Mungu sababu Mungu asemake bongo. Mungu akishasema kitu lazima kitimike.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jina langu ni Naabwe Shabani. Yeah.
Wewe ndio kiongozi wa hii Ndio.
Wa Fonasha. Mimi njo.
Na imeanza tangu wakati gani?
Unajua niko mzee siwezi jua miaka, lakini najua nakuwa miaka 5 niko nafanya hii kazi. Lakini sikukuwa na mtu mwenye ataniendelesha mbele. Nilikuwa natumika tu mie peke tu. Nakuya natumika, nakuya natumika, lakini wale benye bakunielezea sema unaweza ingia hapa na unatokea hapa, sikukuwa napata wale watu. Lakini Mungu ni mwema, sababu ni kitu kenye nilipewa na Mungu, akanitumia kijana ule nani Stefano. Na njoo maana leo niko hapa hivi juu ya nani ya Stefano, aliniongoza kila kitu. Na ninashukuru Mungu sababu Mungu asemake bongo. Mungu akishasema kitu lazima kitimike. Na kama nilifika hapa ni juu ya Mungu. Hii yangu ni ya inalenga Fonasha walemavu. Wa mama mwenyewe anazalia kunyumba. Wa hawa wasiojiweza niseme. Na hospitali Nundu na Wanjani.
Na hivi leo umezindua kazi. Je, utaanza kweli na kusaidia wale watu ambao mnasema hapa?
Lazima nianze kusaidia wale watu. Sababu singe kusema kama nitawasaidia singefika mwa hii hatua yenyewe niko hapa. Lakini hivi yenyewe nafika mwa hii hatua sitakosa kuwasaidia na sitachoka, nitaendelea mpaka mbele.
Na mnapangilia tu ya kwanza kusaidia watu wangapi? Mayatima na wajane wasiojiweza.
Watu ni wengi, ni wengi sana kabisa. Yes, watu ni wengi kabisa wenyewe tutasaidia kabisa. Yeah.
Na nini unaweza kuwa na neno kwa raia wote na wale wote ambao watakufuata na watakusikiliza?
Mimi naweza omba bale bote benye baraia, raia wote tuikae pamoja, tusaidiane, tufanye hii kazi ya kusaidia wale wenzetu benye habana mwaye. Ukiwa na kidogo letea mtu, ukiwa na vingi uvilete, kwa sababu tusaidie wenzetu wenye banasirika, bana uwezo wa kufanya kazi.
Nakushukuru.
Ndiyo baba.
Unatambulisha.
Naitwa Maître Samuel Louis Aron.
Ndio. Baada ya kushiriki katika activity ambayo ilikuwa organized na Fonasha, umetekeleza jambo muhimu.
Ndio. Kufuatana na hii activity ya leo nilielewa kwamba bado duniani kuko watu ambao wanakuwa kuna nia ya kusaidia watu wengine. Kaka sisi tuliona humu hivi kulikuwa watu wa walemavu wa macho, wa vipofu, watu wengine walemavu wa maviungo vya mwili fulani fulani, lakini a partir ya hii fondation Fonasha tunaona kama wa membre wa Fonasha wako na vision ya kusaidia watu walemavu, c'est des personnes vulnérables pour que waangalie kisi nao wanaweza kuwa wanajiretrouver mu société.
Kuona haya, nini unaweza kutolea wito kwa raia wote ambao vile vile wangesaidia na kazi ambayo inaanza?
Kama wito kwa raia ni kusema kwamba wangejiapproprier Fonasha kama ikuwe kama yabo, basi wanaona Fonasha no ni ya mtu fulani, Fonasha ni ya mama yeye peke, Fonasha ni ya Cordo yeye peke. Hapana, population ya Uvira kando kando ama nchi mzima duniani kote, ingekuwa vizuri wajiapproprier ile Fonasha, ile fondation iko yabo, mtu yote anaweza kuwa na msaada kwa kupitia Fonasha ili angalie gisi wanaweza fikisha malengo ya Fonasha kufika mbele, ili ba personnes vulnérables nao wajiretrouver mu société étant comme des personnes considérées.
Usikose kusubscribe channel yetu.